To my channel. And also press this bell icon.
GB Lakred huyu
Lakred amerudi kama kawaida. Amerudi nyumba, yupo. Umeelewa bwana?
kaongeza
Ameongeza mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo na nusu lobaki jumla atakuwa na mwaka mmoja na nusu. Wale waliokuwa wanapiga kelele, oh Ayubu kaaga, Ayubu kaaga, Ayubu kaaga. Ayubu amerudi, yupo. Na ameshaingia mkataba tena wa mwaka mmoja. Mbele ya Mo hakuna, yani hakuna ambacho kitafanya nini? Kitaondoka ndani ya Simba pasipo kukiachia.
mbele ya Mo
Hakuna kitakachoondoka Simba pasipo kukiachia.
na Ayubu. Nyinyi si mlikuwa mnamhitaji?
Ayubu tunamhitaji, si huyu unaona tayari ameongeza mkataba mwingine. Kwa hiyo Simba yupo, Simba bado ana mwaka mmoja na nusu tena. Umeelewa? Nimefurahi sana. Lile jini. Ah we. Lile jini, yani una Ayubu nyuma hapo. Una kitasa kile cha Ivory Coast. Alafu una Shemalo Shon. Kulia huko. Una Baba Esther kushoto huko.
No,
Una Noma Valentino. Umeelewa? Tunampumzisha kidogo kwanza Shabalala apate kupumzika. Au hiyo tunaweza tukacheza na mabeki wawili hiyo kama mechi ya ugenini. Yule mwamba hujui hadi 11 anacheza Valentino. Yule anacheza upande wa kushoto, ana uwezo wa kucheza mbele. Nyuma huko anaweza akacha Balala hiyo kama tunahitaji kudefense. Akakaa Shomari juu, akakaa Israeli Mwenda. Tunakuwa na mabeki kama sita hivi. Hiyo mtu kashatua hapa chuma 4, tunakuja nyumbani kwako tuna defense. Tuna vijana.
wewe nusu finali.
Sasa Ayubu miaka mingapi? Ayubu.
Lakini GB, watu wanasema Simba ilikuwa inaruhusu magoli msimu uliopita, yani hata kishinda 2-1, 3-1. Huoni kwamba Ayubu alikuwa inahitaji kuletewa mtu mwingine wa kumpa changamoto?
Sasa kuna watu walikuwa wanahusishwa katika kufanya hayo mambo.
Kumbe hili ilikuwa sio
Lazima Ayubu afungwe. Hawezi akazuia zote. Wewe angalia save anazofanya Ayubu. Ukiona yani save zaidi ya 8 mechi moja 6 anafanya. Simba hatujawahi yani kushambuliwa kwa kiasi hicho misimu yote kama msimu uliopita.
kama msimu uliopita.
Hatujawahi.
Mlikuwa mnashambuliwa.
Yaani ule ndo msimu wa kwanza Simba inashambuliwa. Umeelewa? Simba ilikuwa Manula alikuwa anakaa una hata maji anakunywa maji, hata ukimpa gazeti anakaa anasoma. Tena kipindi hicho yuko Shoma, yuko Erasto Nyoni na nani na Pascal Wawa. Onyango na Erasto Nyoni au Onyango na Pascal Wawa. Umeelewa? Lakini kuna watu walikuwa wanatumika na ndio maana wamepoa nini? Senki. Si umeona ile mechi tushashinda na Namungo 2-1, mtu kaona mbona tushashinda, kaenda akamsukuma kipa katia heda. Sasa mtu kama bado unakaa naye. Kwa magoli mengine yani Simba unaona kabisa kwamba ni magoli ya kufanya nini? Ya kutengenezwa au mechi na Prison. Samson Mbangula ame dribble mpira mita 10. Golikipa akashindwa kutoka kwenda kuzuia ule mpira. Yeye anatoka kwenye hadi 6, mwenzie anatoka kwenye nchi ya 18. Yaani mtu anatoka kwenye nchi ya 18 anauwa mpira uliokuwa ndani ya 8. Sasa uone kama ni hatari. Kwa magoli mengine sio anaofungwa watu magoli ya kimpira. Ndio maana tumesafisha gala. Ndio maana mimi hao wachezaji nilikuwa nawafananisha kama mahindi yalogongwa. Bosi anataka kusafisha gala lake, anatoa mahindi machafu, anapiga dawa gala, alafu ndo anatia mahindi mapya.
Lakini GB, unasema nyinyi mnasafisha gala, mnaona kwenu hawana umuhimu, lakini wapinzani wenu ndio wanawanyakua na wanajisifia kwamba wamefanya usajili bora.
Ile ni thanks kwao, wanawapa shukrani. So wamewafanyia kazi yao. Kwani mtu akishakufanyia kazi yako si unamshukuru? Huwezi kumtupa bwana. Ushamponza sasa, ameshaachwa, anaenda wapi? Ndio ile ngoja nilipe fadhila, ndo kama vile NSSF FC unachukua.
Na inasemekana kuna uwezekano wakamtambulisha Jani Otos Baleke.
Ninavyosikia washamsajili. Washamsajili. Kinachoachwa na Simba hakina ubaya, ni kibora kwao. Hapa ndio ujue kwamba Simba ni timu bora na hakuna kitu kibaya ndani ya Simba isipokuwa ni mambo tu ya nje ya uwanja. Lakini hakuna mchezaji mbovu ndani ya Simba.
Vipi sasa wakimtambulisha Baleke leo?
Pisi tu. Si mchezaji, si kazi yake mpira. Ana haki ya kwenda sehemu yote, si tushaachana naye. Yaani mwanamke ukishamwacha usimwangalie na wala usimchunguze mambo anayoyafanya. Utaumia bure. Yaani wewe umempata haka mwanamke. Mimi shehe nikimwacha mwanamke hata aingie chumba cha pili hapo. Sina habari naye, mimi nikitoka nafanya mambo yangu. Nikiona amenizidi ninahama nyumba basi. Lakini sio nianze kuleta ngumi, bwana wewe huyu mimi sikubali. Chacha. Yaani ukishamwacha mwanamke usimchunguze. Hata apite hapo ana kimini, wewe endelea na mambo yako. Hata kurusha roho bure. Ndo ana Simba tulivyo. Yaani sisi tukishaacha mchezaji, si yule Mkude. Kimya, watu hatuna nini, hatuna habari. Okra Magic hatuna habari.
Na Baleke wako serious kweli kweli.
Umeelewa? Watajua wao. Si NSSF si timu ya mafao.
Timu ya mafao ni kazi yake kuchukua wachezaji ambao washamaliza umri. Wanakwenda kuchukua mafao yao ya mwisho mwisho. Sasa si huku tuna vijana first appointment players ambao wachezaji wanahitaji kwenda Ulaya, wanahitaji kwenda kuchezea Mamelodi, wanahitaji kwenda national. Sasa wewe mfano, Chama sasa hivi anataka acheze aende wapi? Au Khalid Aucho acheze sasa hivi aonekane aende wapi?
Achukue ubingwa wa Afrika.
Aende wapi?
Achukue ubingwa wa Afrika.
Nakuuliza aende wapi atakayechukua ubingwa wa Afrika? Ubingwa wa Afrika unachukulika kizembe. Umeshindwa kuchukua shirikisho, finali imekuja kuchezwa hapa hapa. Hana pa kwenda. Yaani mchezaji mwenye umri mkubwa hana pa kwenda. Na ndio maana anaweza akaamua leo akakupa commitment nzuri, kesho ana relax. Ukimnyima kaela kake kidogo anadai labda kiposho hujampa, anacheza chini ya kiwango. Lakini mdogo hata usimpe posho, yeye anachotaka aonekane ili asonge wapi mbele. Anachoamini huko ndio kwenye hela, sio hapa. Ndio maana Simba tumechukua wachezaji wadogo. Na warubuniki wachezaji wadogo. Huwezi kumrubuni tumpe milioni 2 hapo eti asifanye kazi yake kwa ufanisi kisa wewe umempa milioni 2. Lakini hawa watu wazima hawa nowhere to go. Ukimpa milioni 5 mwenzio anafanya lolote anavyotaka. Umeelewa? Na ndio maana wachezaji wengi wanaotumika kwenye rushwa ni wachezaji ambao umri ushaenda, wakongwe. Ndio wanachochea migomo kwa wenzao. Yaani posho ya 50,000 tu ukimnyima, anawachochea wenzao wagome. Sasa ili vijana wetu wawe salama, hawa wazee wote ondoa. Wale wanaojifanyia wafia timu wote, waliokaa kwenye timu muda mrefu wote safisha. Tumebakisha wazee watatu, Shomari Kapombe, Fabrice Ngoma na Mzamiru. Hawa ndio watu wazima wakubwa. Lakini waliobakia wote hawa wakubwa, lakini hawajafika miaka 30 nao. Waliobakia wote ni 24 kurudi chini. Kaka mchaka mchaka chinja. Ndio maana hii mechi ya tarehe 8 mimi nimeita kazi na umri mechi.
Na mnaitaka
Na tunaitaka vibaya mno.
hata kesho.
Tarehe 3 tunacheza Simba Day, shughuli wataiona tarehe 8. Tu ya kwenda kuingia mkataba ni milioni 20 ametumia gharama yake. Hiyo hela usajili kapoa shilingi ngapi? Hakuna mchezaji wa milioni 200 pale. Umeelewa? Pale hakuna mchezaji wa milioni 200. Vyuma vya kigeni vyote vile ni milioni zaidi ya 400 kwenda juu. Kuna mchezaji mdogo.
Bado nasikia mnapambana kwa Elia Mpanzu.
Asa wewe fullback namba 3 yule ni timu ya taifa nini?
Valentino Nouma.
Valentino Nouma. Yule ni namba 3 wa Burkina Faso. Umeelewa? Na mpaka kwenye AFCON alikuwepo. Kuna picha umuipo kwenye mitandao iangalie. Yuko na Ashraf Hakimi wameshikana. Alimfanyia shughuli kwa sababu Ashraf Hakimi alikuwa anatokea chini, yule anatokea huko. Mpira umeisha ule wameshikana namna hii.
Wote wanaume
Vyuma vilivyochukuliwa. Yule ukija yule mtoto Nigeria timu ya taifa. Umeelewa? Ukija huyu nani? Debi, umeelewa bwana, timu ya taifa. Wachezaji wote wanatoka kwenye timu zao. Ukija kile kitasa nacho timu ya taifa ya ndani ya Ivory Coast. Sasa wewe rafiki yangu wewe una mashaka gani? Nouma ndo hatari, Jean Charles. Hapo uniambia habari yetu ya muunganiko. Muunganiko wa nini? Umeambiwa tunaunganisha zipu na suruali pale. Pale hamna muunganiko. Pale ni wiki moja ya pili mazoezi kinapigwa.
mmeenda huko kuchukua ngao ya jamii.
Umeelewa eh? Kinapigwa. Umeelewa? Na kuna watu nilikuwa nawaambia jamani, Azizi huyu. Azizi jamani ameuzwa au Kaizer Chiefs. Umeona ile mechi iliyoandaliwa kule Toyota Cup tarehe 25 ndo anaenda Aziz Ki anaachwa kule kule.
Ile hizo za ndani sasa.
Kama alipopelekwa Kisinda Morocco. Kwani Kisinda alipelekwaje Morocco? Sio watu walipewa ofa njoni Morocco mtembee, kumbe wamemsindikiza Kisinda, wamemwacha, wamerudi.
2.5.
Siku tatu hela imeisha, wamerudi Tanzania, Kisinda hayupo. Na huyu Aziz Ki anaenda kuachwa kule. Kwani washamtangaza?
Bado.
Si alikuwa hajasaini mkataba, ashatangazwa.
Bado. Wale walioongeza mkataba sisi bado hajatangazwa.
Azizi hajaongeza mpaka sasa hivi.
Kwa ngoma imedunda.
Azizi na ngoma imedunda. Umeelewa?
Jibiza ndani hizo.
Za ndani kabisa. Si umeona mechi imeenda pre-season South Africa. Na kuna mechi imeandaliwa na Kaizer Chiefs ya kuagana agana pale na nini.
Avico ameachia Singida
Nabi Nasruddin ndo anamtaka nani?
Azizi.
Azizi.
Avico amewaachia Singida Black Stars.
Wao wanafanya mazoezi wapi?
Nani yake? Si ndio amesema wameenda South.
Mpaka wakirudi Jangwani watakuwa majani yashaota pale.
Jangwani. Kwa wafanya kazi
So wanarudi Jangwani kule kuna hela zinadaiwa. Kule Mwigulu kashati ya hela.
kule wapi? Si wale wako pre-season kule.
Singida shati ya hela kule. Kule kunadaiwa, kuna madeni.
Watafanya nini watu? Wataishi wapi?
Si pale washaanza kutia vifusi. Kwani ofisi za Yanga sasa hivi zimerudi wapi?
Wanajenga uwanja.
Salamanda washashindwa.
Pale wanasema wanajenga uwanja.
Salamanda wameshindwa, wamerudi Jangwani. Na timu na Victown washashindwa, wanarudi wapi?
Pale wanasema wanajenga Watajenga uwanja pale.
Mpaka walipe kule uwanjani.
Au ndoto za
Wewe imeshindwa serikali mwendo kasi pale inazama na maji kila siku, ataweza kujenga uwanja.
Rais anasema
Serikali na matilioni ya fedha ma quadrantro ya hela wameshindwa uwezo wewe pale Jangwani.
sema anajenga uwanja.
Mwendo kasi ofisi si zimefungwa bana. Sasa hivi zinalala hapa.
Wao wanaleta mkandarasi wa kisasa ajenge.
Wa kisasa ndo kawaambia tieni vifusi.
Si hatua za awali zile.
Hatua za awali. Tusubiri hicho kiwanja kinaning'inia juu.
Kinakaa juu. Bwana JB, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.